Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya. Leo tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, siku ya Jumatano tulivu kabisa, katikati kabisa mwa wiki, nasi tunakupeleka kunako duru ya soka katika bara la Ulaya, tukianza na timu ya Bayern Munich, Bayer Leverkusen, tutazungumzia huko Uruguay, Wolverhampton Wanderers na wengine wengi. Timu ya Bayern Munich itakabiliana na ushindani kutoka kwa vilabu viwili vya ligi kuu ya Uingereza katika wakati wa kumnunua kiungo wa Fulham na Ureno Joao Palhinha mwenye umri wa miaka 28 mwezi Januari. Hii ni kutokana na gazeti la Telegraph. Bayern wanaweza kumkosa kiungo wakati wa Bayer Leverkusen na timu ya taifa ya Ujerumani Florian Wirtz pia, kwani Manchester City na Liverpool majogoo wa London wana nia ya kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20. Mtandao wa 90 Minutes unaeleza kwa kina na kinaga ubaga. Mshambuliaji wa Gremio na Uruguay Luis Suarez mwenye umri wa miaka 36 anatazamiwa kuungana tena na mchezaji mwenzake wa zamani wa Barcelona Lionel Lapuga Messi katika klabu ya Inter Miami kwa mkataba wa mwaka mmoja. Kocha wa zamani wa Wolverhampton Wanderers Lopetegui Julian alikataa kandarasi ya pauni milioni 15.4 za Uingereza kwa msimu kutoka kwa timu ya Al Ittihad ya Saudi Arabia, akitaka kusalia kwenye ligi kuu ya Uingereza, huku Manchester United the Red Devils ikiwa miongoni mwa vilabu vinavyohusishwa kutaka kumwajiri Mhispania huyo. Kitahitajika kitita cha pauni milioni 60 kwa Aston Villa kufikiria kumuuza Douglas Luiz ifikapo mwezi Januari, huku Arsenal the Gunners ikionyesha nia ya kutaka kumnunua kiungo huyo wakati wa Brazil mwenye umri wa miaka 25. Arsenal the Gunners, Liverpool majogoo wa London kule Anfield zote zinatuma mawakala kumtazama beki wa pembeni wa Bayer Leverkusen na Uholanzi Jeremy Frimpong mwenye umri wa miaka 22. Hii inatoka 9 Minutes. Real Sociedad wanapigiwa upatu kumsajili mshambuliaji wa Manchester United na Uingereza Mason Greenwood mwenye umri wa miaka 22 ambaye kwa sasa yuko kwa mkopo katika klabu ya Getafe. Donny van de Beek wa Manchester United amejitoa kwa Barcelona pale Nou Camp. Kiungo huyo wakati wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 26 anatumai ataziba pengo la kuumia kwa Gavi. Wakati huo huo, Manchester United inatazamiwa kumsajili winga wa Borussia Dortmund na Uholanzi Donyell Malen mwenye umri wa miaka 24, ikiwa winga wa Uingereza Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 23 ataondoka katika klabu hiyo. Wolverhampton Wanderers wanavutiwa na beki wa pembeni wa Sevilla na Argentina Marcos Acuna mwenye umri wa miaka 32 anayekadiria kuwa na thamani ya pauni milioni 10.3. Timu ya Sao Paulo wako tayari kumuuza mchezaji anayelengwa na Liverpool Lucas Beraldo, wakati Wolverhampton Wanderers ikikataliwa ombi la kununua mlinzi huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka 20 msimu wa joto. Juventus wako tayari kumwachia winga wa Uingereza Samuel Iling Jr kuondoka mwezi Januari, huku Tottenham Hotspur na Newcastle United wakiwa miongoni mwa vilabu vinavyomtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 tu. West Ham United, Everton, Brighton and Hove Albion na vilabu vingine vya ligi kuu ya Uingereza viko katika kinyang'anyiro cha kununua mshambuliaji wa Linfield mwenye umri wa miaka 17 na Ireland Kaskazini Aodhan Doherty. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine.